Naam, habari yako mpenzi mtazamaji wa Swai Nazareth TV. Naamini mzima wa afya njema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika kipindi chetu cha tafakuri za Biblia. Jina langu naitwa Tabitha Peter, ni mtangazaji wa Swai Nazareth TV. Nyuma ya kamera yupo Engineer Heli. Lakini pia mkono wangu wa kushoto tunaye mgeni wetu aliyetutembelea katika studio zetu za Swai Nazareth TV. Napenda nimkaribishe ili aweze kujitambulisha yeye mwenyewe. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina yangu naitwa Mtumishi Novert Alfred, napatikana katika kanisa la TAG Nyakato. Asante sana kwa kuweza kunipa nafasi hii ya kipekee. Kwanza nikianza na kidogo kuwatia moyo watu, nimekuja hapa kwa ajili ya kuleta neno la Mungu, lakini kwanza naomba nianze kuwatia moyo. Inawezekana wewe mama, wewe baba, wewe kaka, kijana mwenzangu na kijana wa kiume, lakini pia na familia kwa ujumla. Naomba kwanza niwatie moyo. Yawezekana unapitia magumu, unapata changamoto. Jina la Yesu linaweza kufanya kila kitu. Kwa hiyo usikate tamaa, yamkini unaweza kuwa umekata tamaa, unaona hakiwezekani kufanya kila kitu chochote. Lakini nataka nikwambie ukiwa na Yesu ndani ya maisha yako, kila kitu kinakuwa kimekaa sawa. Ndio maana Zaburi, kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 23 inatuambia Bwana ndiye mchungaji wangu, wala sitapungukiwa na kitu. Unaona? Anatuambia hivyo kwa maana Mwenyezi Mungu ndiyo mchungaji wetu. Na ukiwa naye ndani ya maisha yako hauwezi kupungukiwa na kitu chochote. Kwa hiyo nikutie moyo wewe kijana ambao umekata tamaa, kijana mwenzangu wa kike, wa kiume, lakini wewe mama, wewe baba, wewe mzee, njoo kwa Yesu, mkimbilie Yesu, usikimbilie wanadamu. Ukimkimbilia mwanadamu, mwanadamu ipo siku anakufa. Na neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yeremia, anatuambia kwamba yoyote amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa ndani ya maisha yake. Asante sana ndugu mtangazaji.
Yes, ndugu mtazamaji, kama ulivyomsikia ameweza kututia moyo kwa uzuri kabisa, ametufafanulia neno la Mungu moja kwa moja bila kupoteza muda. Napenda nimkaribishe ili aendelee sasa na neno la Mungu. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Ya, asante sana. Nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa kuweza kunipa nafasi hii. Leo nimekuja na somo ambalo ni zuri kabisa ambalo linasema na ni thamani ya jina la Yesu. Thamani ya jina la Yesu. Somo langu linasema thamani ya jina la Yesu. Na somo langu linatoka katika kitabu cha Mithali sura ya 3, Mithali sura ya 3, kuanzia mstari wa 14 hadi wa 15. Kwa nini thamani ya jina la Yesu? Kuna watu ambao maisha yao wameokoka, wana siku nyingi sana. Na wengine wameokoka miaka 5, wengine miaka 15, wengine wameokoka mpaka miaka 20, wengine tunazidiana kwa watu wanazidiana zidiana namna walivyopata hiyo neema ya kuokoka. Leo nimekuja na somo hili kwa sababu watu wamekuwa wakichukulia jina la Yesu ni jina ambalo ni la kawaida kawaida tu. Lakini nataka nikwambie wewe ambaye umempata huyu Yesu, yuko ndani yako, tambua kwamba Yesu ni wa thamani katika maisha yako. Na leo tukianza kusoma katika kitabu cha Mithali sura ya 3 na ule mstari wa 14 na wa 15 kama utangulizi, inasema ya kwamba kwa maana biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha, na faida yake ni nyingi kuliko dhahabu safi. Na mstari wa 15 anasema ana thamani, yeye ana thamani kuliko marijani, wala vyote uvitamanivyo haviwezi kulingana naye. Karibu ndugu mtangazaji.
Asante sana. Mtumishi wa Mungu, mimi nina swali pia niulize kwa niaba ya wasikilizaji.
Ndio. Amen.
Umesema thamani ya jina la Yesu.
Pengine mtazamaji wetu anajiuliza ili jina, anasema jina. Hebu tunaomba tufafanulie kwa ufupi thamani hizi za kuhusu jina la Yesu. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Nimesoma kwenye kitabu cha Mithali, Mithali 14, Mithali 3 mstari wa 14 hadi wa 15, ambao nimesoma ya kwa mstari wa 14 na wa 15. Kwa maana ya kwamba mtu ambaye amempokea Yesu ana kitu kikubwa sana ndani ya maisha yake. Ana kitu kikubwa sana ndani ya maisha yake. Kwa maana ukiwa na Yesu ndani ya maisha yako, wewe hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikuteteresha. Maana Yesu ni mponyaji. Unaona? Na amesema kwenye neno lake kwamba wanitafutaye watanipata. Kwa hiyo ndo maana hapa tunazungumzia usamani wa hili jina la Yesu. Mtu aliyeokoka ameshampata huyu Yesu. Inatakiwa uone hilo jina ambalo umelibeba ndani ya maisha yako. Unaona? Uone jina hilo ambalo umefanyaje? Umelibeba. Kwa hiyo jina la Yesu tunasema lina thamani, linazidi vitu vyote. Huwezi kumthamanisha Yesu na nyumba, huwezi kumthamanisha jina la Yesu na pesa, huwezi kumthamanisha Yesu na gari, huwezi kumthamanisha Yesu na vitu vingine ambavyo ametuzungumzia hapa. Ametuambia ya kwamba hata ameweka mpaka dhahabu. Dhahabu ni kitu cha gharama sana. Unaona? Lakini akatuthibitishia kwamba jina, atuthibitishia kwamba yeye ana thamani, anazidi vitu vyote. Ndio maana nimewaletea somo la kwamba jina, thamani la jina la Yesu. Jina la Yesu lina thamani kubwa sana. Kwa hiyo kama wewe umeshapata wokovu, tambua kabisa umepata kitu kikubwa sana na kitu cha thamani ukiwa na Yesu. Kwa maana kwa Yesu kuna kitu chochote kile ambacho unakitaka. Unaona? Ndio maana anatuambia hapa mwishoni, anasema ya kwamba yeye ana thamani kuliko marijani, wala vyote tuvitamanivyo haviwezi kulingana naye. Unakuta sasa hivi watu wengi pamoja na kuokoka, lakini wako busy na dunia, wako busy na kutafuta mambo ya dunia kuliko kumtafuta Mungu, lakini wamewekeza sana maisha yao kwenye dunia. Lakini anasema kwenye neno lake hapa ya kwamba vyote uvitamanivyo haviwezi kulingana naye, kwa maana kwamba yeye ni wa kwanza, alafu hivi vyote vingine vinafanya nini? Vinafuata. Hivyo basi wewe leo ambaye leo nimekuja hapa nikutie moyo ya kwamba yawezekana wewe unaona hilo jina alifai, lakini unaona hilo jina alifai, na kueleza leo ya kwamba jina la Yesu lina thamani kuliko kitu chochote unachokitamani. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ameshampata huyu Yesu, ameshakuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, tambua ana kitu kikubwa ndani ya maisha yake. Na Yesu ndo maana yeye ni mponyaji. Yeye anatufariji, unaona? Anatufariji, unaona? Kwa hiyo ana kitu kikubwa. Mimi huwa napenda sana kwa kweli nampenda Mungu wangu sana, sababu amenitoa mbali ndani ya maisha yangu. Ndio maana nawatia moyo wale ambao wana Yesu lakini wanaona mambo yao labda yaendi, lakini pia wanalichukulia jina la Yesu ni jina ambalo halina, yani ni jina walichukulia kawaida. Kwa hiyo jina la Yesu ni jina ambalo ni zito, lina uzito.
Sawa, mtumishi wa Mungu, kwa mtazamaji anayekutazama wakati huu, unamshauri nini sasa kuhusiana na hili somo tulilojifunza?
Asante sana.
Unamshauri nini? Karibu.
Kwanza hili somo ambalo bado tunajifunza hapa, tunaendelea kujifunza kidogo, ni kwamba somo letu hili linatufundisha kwamba mtu ambaye ameshaokoka sasa achukulie na nili jina la Yesu kama ndiyo kimbilio. Amchukulie Yesu kama ndiye kimbilio ndani ya maisha yake. Asitegemee vitu vingine vyovyote. Unaona? Asitegemee vitu vingine vyovyote. Yaani ndio maana neno la Mungu linasema biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha. Unaona? Na faida yake ni nyingi kuliko dhahabu safi. Unaona? Kwa maana kwamba unaweza ukaona jina la Yesu lina thamani kuliko, Thamani aina gani? Na thamani kubwa mno. Unaona, jina la Yesu lina thamani kubwa sana. Yaani mpaka ametuwekea hapa na thamani kuliko dhahabu. Dhahabu ni kitu cha thamani, hakipatikani kiurahisi. Watu wamekuwa wakipambana sana kwenye maisha yao kutafuta dhahabu, lakini wengine hawapati, wengine wanakufa. Usikii kwamba wengine wanakufa wakiwa wanatafuta nanili dhahabu. Ni kwa sababu ni kitu cha thamani. Lakini hapa ametueleza Yesu Kristo jina lake haliwezi kufanana na dhahabu. Yeye ni wa thamani. Kwa hiyo leo wewe ambao wewe umempokea Yesu na kutia moyo, una kitu kikubwa sana. Na yeye amejaza vitu vingi, amejaza vitu vingi. Amejaza vitu vingi. Amejaza vitu vingi ndani ya nanili, anajaza amani, ana afya, ndani ya maisha yako atakupa hekima, atakupa maarifa, atakupa busara, kila kitu, utii, upendo, vyote viko humo. Asante ndugu mtangazaji.
Naam, Mungu akubariki kabisa mtumishi wa Mungu. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia mtumishi wa Mungu ameweza kufafanulia kwa uzuri kabisa neno la Mungu. Natumaini umejifunza kitu na ninaamini kupitia hili neno la Mungu utakuwa umepiga hatua kutoka pale ulipokuwa. Mungu akubariki sana. Pia kama ni mara yako ya kwanza kuweza Haleluya. Amen. Mtumishi wa Mungu, kabla hatujafunga kipindi, naomba nikukaribishe ili uweze kuomba kwa ufupi kabisa. Umwombee mtazamaji wetu. Amen.
Amina. Kabla ya kwanza hatujamaliza, naomba nilikuwa na nyongeza kidogo hapa ya neno kidogo la nanili kuatia moyo, neno la kuatia moyo ndivyo. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Yakobo, Yakobo ngapi? Yakobo ni Yakobo 4 na ule mstari Yakobo 4 ule mstari Yakobo 4 na ule mstari wa 5. Hii ni kwa ajili ya kumalizia ya kuendelea kutia moyo ndani ya maisha yako ili uendelee kukaa salama kama wewe uko kwa Yesu. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 8 inasema, mkaribieni Mungu naye atawakaribia nyinyi. Asemi mikono yenu nyinyi, anasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia nyinyi. Akasemi mikono, itakaseni mikono yenu wenye dhambi na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye njia mbili. Kwa maana kwamba neno la Mungu linavyosema hapa, kama ndo anatuambia hapa, itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Kwa hiyo kuna watu wana pande huu na huu. Kwa hiyo nakwambia kama uko huko, mkaribie Mwenyezi Mungu na atakusaidia. Naomba nikamalize ili tuweze kufunga kipindi chetu kama walivyoniambia. Naomba niende nikaombe. Sante Mwenyezi Mungu kwa upendo na kwa baraka. Asante kwa sababu umetupatia hiki kibali cha kuweza kuwa kwenye studio hii ya Nazareti TV. Mungu umeweza kunipatia kibali kama mtumishi wako. Naomba neno lako litakapoenda mbele Bwana kaweze kuonekana Mungu wa miungu. Umesema tukukaribie nawe utatukaribia. Asante Bwana Yesu kwa sababu utakuwa pamoja nasi, na ninakurudishia heshima na utukufu, yote ni vyako na ni katika jina la Yesu, amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu, lakini pia asante sana kwa wewe uliyekuwa unatufuatilia kipindi chetu. Napenda nikukumbushe kwamba kama ni mara yako ya kwanza kuangalia chaneli hii, unaweza ukatufollow au ukasubscribe kwenye chaneli zetu na akaunti zetu za YouTube na TikTok. Karibu sana, tukutane tena kwenye kipindi kingine na Mungu akubariki sana.